Baba Kristo Mtakatifu, Associate Director pamoja na Kuhani Zakaria Msoli. Mwenyezi Mungu na Rebeca. Wanapotoka Mwenyezi Mungu waongoze. Wanapotoka Mwenyezi Mungu waongoze. Mambo machafu, majani barabarani yapate kushindwa.
Shindwa.
Yapo mbalimbali wanapofika kule, mambo itokee kule, mambo ya vyakula, mambo mbalimbali ambayo inaweza leta shida kwa vyakula na kemea kwa jina Baba panolewa.
Ndoa.
Shetani mambo yake apate kushindwa.
Shindwa.
Baba, tunapofika hapa na sisi tubaki hapa, utabaki na sisi. Uwe na sisi kwa sababu ni Mungu. Na mambo machache katika safi na makufungia.
Amen.
Basi wacha nitulize hiyo boli, si ndio? Because Mswahili anasema huwezi kupata mandege wawili safari moja. Wacha tutulize, atupate ndege moja. Wacha tumkaribishe kiongozi wetu mkuu kwa hili kanisa ajumuike pamoja na sisi, alafu ndio nimalizie ama tuendelee na sehemu ambayo itakuwa imesalia. Kwa hiyo naona kwa iko pande ile, naona kwa iko huko, naona mkubwa hapo huko na wenzake ambao wamekuja nao kutoka kwa mission. Kwa hivyo basi wamaua pia nao wako tayari mpaka kuchukua na mambo yeshakimbiro mama sub county wanakuja mbio na una minyamina tembeeni haraka mfike pale. Baba Askofu karibu. Huyo ni baba askofu, nitawasihi mtapeana tu heshima, usijali, peana tu heshima kwa kiongozi wa kanisa, peana heshima kwa kiongozi wa kanisa. Huyo ndio kiongozi wa kanisa hili ambalo ni la African Israel Nineveh Church, huko makao makuu yakiwa ni Nineve. Kwa hivyo baba askofu karibu, ambao tuko na mkuu ambao pia amesimamia makohani. Asante baba askofu, karibu. Na wote ambao wametembea nao kutoka kwa headquarter, karibu. Asante sana kwa kwaya yetu ambayo tuko nayo nzuri, ambayo imetukaribishia kiongozi wetu mkuu wa hili kanisa, sio baba yetu askofu mkuu wa Nineve. Asante sana. Basi wacha tumkaribishe kiongozi kwa maombi, nimpishe hebu karibisha wageni wetu na maombi.
Bwana asifiwe. Saye Jehova Nyasaye sefwe nende Omwana nende Roho Mtakatifu. Baba khosia embwo singana khulinda khurula mukamba khwakholesa khuli mwoyo. Papa Yesu khupanga embwo khulwo khuongoza mwemeli likanisa ili mwami khwakhusa nomulembe. Papa khayanje khuwambane naye namabi kakhabowa liparo yilie. Kakhura saya papa khusaye. Mubunyali bwa Yesu Kristo mwana wefwe. Amen.
Asante. Asante, asante kwa kiongozi. Karibuni. Mkae mjisikie. Bwana Yesu asifiwe. Basi baba askofu, nafikiria umeingia kwa maeneo ambao ni ya Emuhaya Sub County kwa kanisa letu la African Israel Nineveh Church. Hii sub county ya Emuhaya ikiwa katika jimbo letu ambalo ni la Vihiga County. Alafu tuko kwa nyumbani kwake ambaye ni Mama Rebecca. Kwa hivyo karibu nyumbani, ujisikie, ujumuike pamoja nasi wakati tunapoendelea na mkutano, tuwe pamoja na wewe pamoja na wale ambao umetembea nao, mnakaribishwa. Basi tulikuwa tumeanza, tumeendelea na kushuhudia. Basi tulikuwa naona kama tumemalizia sehemu za ushuhuda, nilikuwa naelekea sasa kwa upande wa kanisa, ili ya kwamba tutakaribisha kanisa ili na la mama nalo litaweza kushuhudia kwa ufupi tu, alafu tumwachie baba askofu aendelee na kazi ambayo Mungu amempangia. Kwa hivyo sehemu zingine tumemaliza, na kama umesalia ukiwa wewe mtu wa ukoo, vumilia tu, hatujakutupa nje, hatujakudharau, lakini kwa heshima na kwa sababu ya masaa, wacha tuokoe masaa ili ya kwamba tuko na wageni wengine ambao wametoka mbali. Kwa hivyo nakaribisha ambalo la Emukola kanisa, viongozi, mzee wa kijiji, nitataka tu mzee wa kijiji na pastor. Wengine nataka tu mzee wa kijiji, nataka pastor. Kanisa tafadhali, pastor.
Haleluya, haleluya. Askofu wetu na makohani na wasalimie katika mjambo, jambo tena. Sere ya mama pamoja na mama wetu Rebecca na wageni wake, hamjambo, hamjambo ya furaha, jambo tena. Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya mama Rebecca, mama wangu ambaye pendwa sana, na tena kwa kikundi chetu cha Israel Nineveh Youth Group. Huyo mama ndiye mama wetu ambaye anatusaidia sana. Hii mahema ambayo mnaona, yeye ndiye ambaye analinda hiyo mali yetu yote katika hiyo kikundi. Na huyu mama, kitu ya maajabu, alikuwa, mimi nilikuwa kama Daudi kwake. Alipokuwa anaona ndoto, alikuwa ananiita, "Bwana kuja." Aliona mimi kama mtoto mdogo, lakini nikakuwa mkubwa kwake. Hata ananieleza, "Bwana, nieleze hii ndoto inasema nini?" Ninamueleza hiyo ndoto, ninamwambia hii ndoto inasema hivi na hivi. Siku ya mwisho aliona ndoto, nikamwambia kuna mambo ambayo inakuja katika familia yako na boma lako, na nikamweleza ngoja tu siku kidogo utaona hiyo maneno ambayo itafanyika. Na kweli nilishuhudia ile ndoto ambaye alikuwa ameniletea nimgeusie, ilifanyika na imefanyika, na mpaka ndio nimeona yale matunda ambayo aliona imeletwa katika hii boma, na taa ambayo aliona imewaka katika hii boma, ninaona kama imewaka. Mama Rebecca, linda Mungu wako, linda kazi ambayo umepewa pia na tena vijana wa Mama Rebecca, heshima ambayo mko nayo katika kanisa la Israeli, endeleeni na hiyo heshima na baraka itasimama katika boma hili, na mbarikiwe sana. Mama, endelea kutuombea sisi kama vijana wa youth, endelea kutuombea mafuta ambayo unaenda kuwekewa iwe baraka kwetu kama kikundi chetu cha youth. Asanteni, Mungu awabariki. Kwa majina ni Pastor Wilson Abwao, natoka sehemu za Vizuri. Naona dada ya msichana wangu ameoleka hapa. Huyo mama ambaye baba ambaye ameoa huyu, amezaa huyu ni ndugu ya baba yangu kule Vizuri. Na tena nimeona tena msichana mdogo tena ambaye ameoleka hapa tena kule Vizuri tena ananiita baba. Sasa nimeshukuru sana katika hii familia, nimekuwa mmoja kwa hii familia. Asanteni, Mungu awabariki.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Askofu wetu na makuhani wote na wageni, nataka kumsalimia mjambo. Mjambo tena. Mgeni wetu wa heshima na familia kwa jumla na kwa mzuri na wageni wote. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi niseme ya kwamba ni furaha sana kwa mama wetu kuhani kwa siku ya leo. Mungu ndiye alipanga siku ya leo tutakuwa kwa boma lako siku ya leo. Kwa hivyo mimi ni furaha kwa kanisa, wakati ulituletea ripoti shughuli ya kazi yako unataka kupanga, tulikuja hapa tukapeana maombi na Mungu amefanya matendo yake. Kwa hivyo siku ya leo mimi sina mengi ya nitaongea kuhusu kanisa letu la Mukola, ni furaha tu mpaka askofu wetu ameingia kwa hii boma. Mungu azidi kulinda pamoja na familia. Maombi ile itaombwa hapa izidi kubariki boma pamoja na watoto, na Mungu ambariki sana.
Wote semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Jane Manja. Mimi nina furaha sana kwa siku ya leo. Sana sana nasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa hii siku. Unaweza panga utakuwa na ugeni na shida inatokea, si ndivyo? Kwa hivyo mimi na furaha sana vile tuliomba kwa Mwenyezi Mungu ametuwezesha hii siku imekuwa vile iko hivi. Mama Rebecca anasema asante vile huwa mnyenyekevu sana sana kwa kanisa. Watu wa Emukola tumefurahi sana sana vile mama huwa tunafanya na yeye kazi. Kwanza nipee asante watoto wake vile huwa wanyenyekevu sana. Kwa hivyo huwa ninasema tu stand. Nobano yazo mwami wo mwikulu yeche atende na umbasukuse amakuwa kanyasaye kahora wetutuye atende nawe wetutuye mwami arakwesunda wetutuye arakule nomoyo siyatenda nawe na babe wetutuye atende nawe. Amen. Wetutuye msimara mnosaibo. Mbarikiwe sana.
Asante sana kwa wale ambao wanalinda kanisa letu la Emukola Assembly. Kwa hivyo kwa upande wa kanisa ni fupi fupi tu. Mama Sub County yako wapi? Karibu Mama Sub County wa Emuhaya. Karibu Baba Askofu ajue huko hapa, hatuko na sisi tuko wote. Msalamu tu.
Kiti yetu ambayo imekaliwa na daktari askofu wetu mkuu, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya yetu na wageni wetu na mama wetu Rebecca, kuhani wetu, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi niko na furaha kwa siku ya leo kwa sababu mama Rebecca wakati alianza kupanga hii mpango aliniita hapa na pia akaniambia pia tutaongea, na tulizidi kuongea na yeye, nikaona ya kwamba ni mama mzuri, ametengeneza siku ya leo kukaa vile mnaoiona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wengi wanaweza tengeneza ugeni na wakose hata kuita wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni mama mzuri ameweza kutuita sisi wote kwa maombi yake ya siku ya leo, kukaribisha ukuhani wake hapa nyumbani na kuombea nyumba yake. Na tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kumlinda, akaweze kumuinua pamoja na familia yake, akaweze kuishi kwa hiyo nyumba tunaenda kuomba akaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa uongozi Mungu akaweze kumlinda, akaendelea kufanyia Mwenyezi Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hayo tu, na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina ni Grace Lilowa, nikiwa Women Associate Director Emuhaya Sub County. Mbarikiwe.
Asante sana. Number 5, marekebisho kwa number 5. Ni machine error. Wameandika chief minister kukaribishwa na ofisi kuu ya Nineveh. Sio hivyo, ni kwamba chief minister kukaribisha ofisi kuu ya Nineveh. Chief minister ndio anakaribisha, sio ofisi ndio inakaribisha chief minister. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ufupi, kwa upande wa sub county yetu ambao ni ya Emuhaya, ni kwamba nilikuwa nimewaarifu, tumekuwa na karani amepatwa na shida kidogo nyumbani, akaomba msamaha ya kwamba tutaweza kuendelea mahala ambapo atatupata, tutaendelea, na akikuja kama tumemaliza, mzungu anasema well and good. Kwa hivyo Baba Askofu, mimi nikiwa kama chief minister ambao umetuma katika maeneo ya Emuhaya kwa kanisa letu la African Israel Nineveh Church, inasema kwamba tunakukaribisha kwa hii sub-county, alafu kwa hii assembly yetu ya Emukola pamoja na ofisi ambao umetembea nao, karibu na karibu sana sana, na Mungu atakusaidia kwa yote ambao umekupangia mbele yako. Kwa hivyo kwa majina sitaki sasa kuingia ndani kwa sababu mkubwa ameshaingia na hii siku ni yake. Kwa hivyo mimi kama Reverend ambao ni wa eneo, kwa majina mtamuita ni Reverend Livingstone Bume Osieko. Mimi ni mzaliwa tu kwa Wanyore hawa, natoka sehemu za chini huko, Ebirani upande wa Emusoni, na kwa huduma niko Reverend kwa sehemu za Emuhaya Sub County. Asante sana. Kwa hivyo hii program vile nataka niiendeshe, nataka kuikatisha kwa sababu ya masaa. Nitakaribisha Associate Director wa Makohani katika Emuhaya Sub County, ndio nitamsihi, nitamwambia yeye ndiye atatukaribishia ofisi ambao imekuja. Associate Director ama yes, you come with your secretary, asalimie na wewe alafu ukaribishe. Karani wa Makohani Emuhaya, salamu tuko fupi, alafu wachashe director wa Makohani na atukaribishie.
Bwana asifiwe. Daktari wetu John Mwere Sakibuli wa pili, makuhani wote na wasalimia mjambo. Jambo ya furaha. Bwana asifiwe. Wenye sherehe, wageni wote na wasalimia mjambo nyote. Jambo ya furaha. Bwana asifiwe. Nami namkaribisha kwa hii sub county yetu ya Emuhaya. Mimi ndio karani wa makuhani wa Emuhaya. Mungu awabariki. John.
Bwana asifiwe. Ninasema ni asante kwa wale ambao wamehudhuria sherehe hii. Mimi ni shukrani tu, nimeona baba ameingia daktari. Ninasema ni asante baba kwa Mungu kumwongoza. Sina mambo mengine, natarajia tu kazi ile ambayo baba anatarajia kufanya katika mji huu. Sina mengi. Nakaribisha direkta wetu wa makuhani katika misheni yetu.
Na kiongozi yule alikuwa wa Katoliki, alichelewa, tunamkaribisha kwa ufupi dakika moja mbili. Karibu, alafu ndio tupee mama nafasi, mama mwenye sherehe pia naye ashuhudie, ndio sasa ofisi isimame. Kwa hivyo karibu mchungaji. Asante.
Kwa Baba Askofu na viongozi wa kanisa la Nineve, Mama Rebecca na familia, wageni wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Poleni kuchelewa, tulikuwa na misa ingine ya shukrani ambayo tulikuwa tumealikwa. Majina yangu naitwa Steven Olieba, ninahudumu katika kanisa Katoliki hapa Mwitubwi kama mwalimu wa dini. Nimefika hapa kushiriki furaha ya Mama Rebecca pamoja na kanisa, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo ametenda katika boma hili. Na langu ni moja tu, Mama Rebecca na familia yake tunajivunia yeye ni mwalimu kwetu. Neno ambalo linasema hapa la unyenyekevu liko kwake. Nasema wamama wote mnajaribu, lakini tujaribu sana, tukiiga mfano wa Mama Rebecca, tukilinda maboma zetu kwa unyenyekevu, Mwenyezi Mungu atatubariki. Asanteni sana na Mungu awe nanyi.
Hebu kwaya tuimbie mama akikuja kwa jukwaa, kwaya hebu mleteni mama akuje kwa jukwaa. Baada ya mama kushuhudia, basi ndio tupee ofisi nayo ichukue jukumu. Kwa hivyo kwaya ikiimba na wewe msimame mkuje ili mshuhudie, kwa sababu wewe lazima ushuhudie kama mkubwa hapo, uyasikie unasema nini kuhusu kazi ambayo alikupea. Kwa hivyo kwaya kwa ufupi tu, akifika hapo mnakatisha na nyinyi mnakuja mkimachi, kwenda tembea kama unaenda sokoni.
Asante, nafasi kwao.
Haleluya. Haleluya. Obwali bwefwe obwa makohani na askofu daktari wetu tensania mulira ly'omwami mulembe kwesi mulembe ky'omwami mulembe kyokhwinjira karibu. Haleluya. Abacheni ba Rebecca khwenya khusesania mumwami Nyasaye khulinde khwole litukhu lya lero khusilimo sikila bunyali bubwe. Sana mu Yesu mulembe kwesi, mulembe kwesi, mulembe ky'omwami, mulembe ky'obuyanzi, mulembe ky'obucheni, mulembe cha Rebecca. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni. Kulilo bamulange kohani Dibora ndani. Mungu ambariki.
Tata wetu Daktari Askofu pamoja na afisi yake yote ya makuhani, pastors, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndembe bosi, ndembe chobuyanzi. Haleluya. Abacheni banje abeho abalina ndakhabasesa mulira ly'omwami ndembe bosi, ndembe chobuyanzi. Haleluya. Ise nisinjie ano ngalukusye Nyasaye hembo hembo khandi hembo. Nomwayi wanje omulindo mulayi yanindanga khucha khurula ndebulwa amatuka ndakhamala niyo oli nende obulamu bwanje mumakhono. Haleluya. Kakila ndechomya lira lilye. Ise nisinjie ano litukhu lya nno ndino chali che mipango cha Nyasaye omwene yapanga mubulamu bwanje kakhafwana mbu litukhu lya nno ndimo omwaka kwa khulikho kuno. Ubwo bwali obunyali bubwe nemipango chiche. Haleluya. Kakila ndechomya lira lilye khusila. Ise mwene ndebulwa omwana munyumba y'Abakristayo, nibatiswa nimba omwana we Sunday school. Mu Sunday school mula nikholamo emilimo cha Nyasaye. Nimalile okhubira e Sunday school niyembye kwaya, kawa mu kwaya mistress. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikapata nyumba yangu. Kuingia hapa nikapata ni Wakatoliki, nikashiriki nao, nikaa tu na ile heshima yangu ambayo nilifundishwa na wazazi wangu. Haleluya. Ikafika siku na saa, Mungu mwenyewe ndiye anaongoza maneno yake. Nikabadilika, nikarudi kwa kanisa langu la Israel. Mimi ni Mkristayo wa African Israel Nineveh Church. Nashukuru Mungu, yeye ndiye alipanga maneno. Mungu ndiye anapangia mtu maneno yake. Mkiona mtu akifanya kazi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu, sio kwa mipango yake mwenyewe. Siku ya leo niko na furaha nyingi kwa hao wote ambao wamefika hapa. Nasema karibu na mjisikie, kwa sababu ya kukuja kushiriki na nyinyi pamoja kwa hii kazi yangu ambao nimesimama mbele ya Mungu nikisema ile mafuta baba yangu atanipaka, Mungu anipe nguvu na ujasiri.
Kitu cha pili, maombi ndio nahitaji. Nahitaji maombi kwa hii boma langu. Tena nashukuru Mungu kwa yale yote ananifanyia katika maisha yangu. Nashukuru nikisema asante. Maombi ni kitu cha maana. Isenda hulla huikanisa, masi huikanisa, manyasaye wa imanya na senda mmanya. Lakini nyimbo la embuo kandi embuo. Sindi nenda mangana kanda manji tabula humecha masayo kwa baba askofu na ile mafuta tena narudia ile mafuta baba atanipaka, hiyo mafuta ya baraka kwa maisha yangu pamoja na familia yangu na kazi ya kanisa, nimfanyie Mungu kazi kwa imani. Sina mengi, ni hayo tu, na Mungu awabariki.
Senior Priest Kuhani Dickson, tukaribishie ofisi.
Wageni wetu, nilikuwa nimesema ya kwamba shukrani yetu tu ni kuona baba akiingia katika mji huu kubariki mama aliyetarajia. Nakaribisha msofti wetu wa makuhani katika misheni yetu, karibu.
Baba wetu Daktari Most Reverend John Mweresa Kibuli pamoja na makuhani wote kwa jumla. Hamjamboni wote, hamjambo tena. Makuhani wote wasimame kwanza, sitachukua hatua nyingine kupeleka tu bendera na nyinyi ni watu wanajuana hapa. Moja tu ndio mimi nakubali, nitazungumza. Hebu karibu salamu, alafu simamisha yule kijana.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaongea, tulikuwa na mgeni kutoka Nineve, asalimie. Karibu. Embe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia imuhaya wakaaji wote imuhaya mirembe. Mirembe tena. Mirembe ya Bwana. Sina maneno mengi. Kwa majina naitwa Right Reverend Zakaria Musonye, Bishop wa kanisa hii katika Kajiado County na kuhani makao makuu. Barikiwe sana.
Haleluya bosi, nyinyi iko na furaha, iko na furaha kuingiza baraka kwa eneo hili, kuna furaha sasa. Asanteni, mimi sitachokesha nyinyi na maneno. Mimi jina langu ndio nitasema, alafu talete baba wetu aletie neno ambaye Mungu atampa siku ya leo kuweka kwa moyo ya kila mtu kuanzia mdogo hadi mkubwa. Ni sawa sawa. Haleluya. Kupitia kwa mama Rebecca Ongachi. Asante mama, vile wewe unafanya heshima ya kulete baraka siku ya leo hapa. Hiyo ni sawa, hata sawa sawa ni makuhani wengine wafanye waige mfano sasa huyu mama amefanya. Si sawa sawa. Si kuna wengine bado hawajaingiza neno kama hii katika eneo. Basi kumbuka sawa mama amefanya, ndio wewe pia ige mfano hiyo. Haleluya. Nitasema tu jina langu, maana maneno ameingia eneo hili ni maneno mgeni. Haleluya. Ni kutoka tangu zamani atembei neno hili atembei namna hii kuingia kila boma, lakini Mungu amepanga, ni lazima afanyike vile yeye anataka. Mimi jina langu tu ndio nitasema. Jina langu ni Peter Agutu, ni Assistant Director wa makuhani katika mji mkuu wa Nineve chini ya uongozi wake Dr. John Mweresa Kibuli ndiyo kuhani mkuu wa African Israel Nineveh Church kote duniani. Asanteni. Sasa mmekubali kuingiza neno? Mmekubali kuingiza neno? Watu wa Mwaya, mmekubali kuingiza neno? Sasa mimi nilishika kwanza kwaya, lakini mimi iko na yangu. Mimi iko na yangu ya kufanya, alafu kwaya waimbe tu.
Baba, ngoje kwa ndio atasimamisha wewe, lakini yangu lazima mimi tufanye. Si sawa? Haleluya! Watu wa Mwaya wote ni wageni na watu wa kwaya, mmekubali kuingiza neno. Wekeni mkono namna hii, alafu kwaya ataimba nyuma ya mkono hii. Unaweka sawa sawa? Mimi nitasema 1 2 3, alafu wewe piga 1 2 3. Asante. Ikaingizwa baba wetu mpendwa ambaye kwa leo ya Mwaya. Asante. Kwa endelea na mwimbo wako, alafu utasimama baba wetu kwa wakati huu. Asanteni.
Kwaya. Chap chap.
Asante. Sasa baba wetu, karibu, karibu kiwanjani. Mungu apatie neno ambaye anaweza kulisha naye moyo wa watoto wako. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndiye Mungu wa Israeli, Mungu wa Baba Daudi Paulo, Mungu wa Mama Rebeka, Mungu wa Daktari John Mersa Kibuli. Wewe ndiye Mungu wa ulimwengu mzima, wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mtumishi wako amesimama, patia neno ambaye anaweza kulisha naye moyo wa watoto wako siku ya leo. Asante. Mungu abariki.
Asante. Na wasalimu nyote, hamjambo? Mko wazima? Tuonyeshe mwenzako kwamba bado uko hai, hujakufa, msalimie. Our father the priest, the Catholic, let me also invite you to say hi to my level. Just come.
Nichukue nafasi hii tena kumshukuru Baba Askofu na kumwomba Mwenyezi Mungu amneemeshe neno analotupatia liweze kutujenga katika roho zetu, na kuwashukuru kwa utulivu wenu. Yote ambayo tulikuwa tunapitia ni ya kidunia, lakini ya sasa ni ya kimungu. Tuweze kutega masikio, tuweze kuneemeshwa. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante Baba Askofu.
Asante sana. Nataka kufundisha machache kuhusu mambo ya ukuhani, na kwa hivyo nafikiri nani atanisaidia nizungumze kwa Kiingereza na kwa Kiswahili. Nichanganye. Thank you. Asante. Bwana asifiwe. You can come. Just come. Kuna mic ingine kwa wapi? Ni moja. Only one. Sasa itakuwa difficult, acha nichanganye basi. Mmefanya tu ujanja kuleta moja kwa sababu najua huwa unatumia Kiingereza. Hawa watu mlifanyia ujanja leo. Bwana asifiwe. Nataka kufundisha kuhusu mambo ya ukuhani. Huwezi kuwa kuhani bila kufanyiwa maombi maalum kwa wale ambao wameenda kwa mambo ya vyuo, tunasema ordination, kutawazwa. Kwa hivyo kuna wengi ambao tukiwatangaza, kutangaza mtu na kumteua kuwa kuhani haifiki hapo. Inafaa pia nao uchukue jukumu la kwenda mbele ya askofu ama kuhani mkuu ili uweze kuwekewa mafuta ya wakfu ya kuanza kufanya kazi za ukuhani. Kuwa kuhani kwa makanisa mbalimbali ni kazi inayosimamiwa na binadamu anayefanya kazi kwa niaba ya Mungu akiwahudumia binadamu. Kwa hiyo kuhani inafaa kazi yako kubwa ni kuhudumia Mungu kwa kazi yake kwa binadamu na kuchukua maripoti ya binadamu kumrudishia Mungu vile inavyotakikana. Kwa hivyo ni kazi unayofanya kama mediation, mtu wa kuwa katikati, unakuwa katikati ya Mungu na watu wake. Amen. Ukiwa mtu wa kawaida huwezi kujichukulia kazi ya ukuhani, ingawa Yesu alikuja na wakati pazia ilikatika, kila mtu ni kuhani kivyake, lakini kuna sacraments mbalimbali, huduma ya kazi ya kanisa ambayo huwezi kuichukua hata kama wewe ni kuhani. Kuna wale ambao pia ni wahuduma wa kanisa. So unapokuja kanisani ujue wewe ni mshiriki kanisani, pia wewe ni kuhani, lakini katika kanisa pia kuna wale ambao wanafanya kazi ya kukuhudumia, wanaokuhudumia kanisani na wewe pia ni kuhani, wale wanaitwa makuhani. Na kuhani mkuu kwa makuhani wote ni Yesu Kristo. Kwa watu wengine labda wanajiuliza, tumesikia watu wakituambia kwamba Yesu Kristo ndio kuhani peke yake, kwa hivyo kazi ya kuhani imeisha. Kuna makanisa, baadhi ya makanisa wanahubiri wakifikiria wanapinga Katoliki kwa sababu kuna makuhani, wakisema Yesu ndiye kuhani peke yake na alipokufa kufufuka kazi ya ukuhani ziliisha. Huo ni uongo, hawasomi Biblia vizuri. Yesu Kristo ni kuhani mkuu wa makuhani na ni kuhani peke yake aliyekufa akazikwa akafufuka akapaa na amekaa mkono wa kulia wa Mungu. Sisi makuhani wengine tunakufa, tukifa tuko tu hapo kwa kaburi tunangojea sauti ya Yesu Kristo na tarumbeta iliye. Lakini Kristo wakati wake ilikuwa express, kutoka katika ulimwengu huu kufa, kuingia kwa kaburi kwa muda mfupi na kupitia na kwenda, akarudi hata hapa ulimwengu na akaenda akapaa. Lakini sisi itachukua muda, unaozea pale kaburini, na ukiwa na bahati utakuwa kwa wale wa kwanza watakaofufuka Unajua kuna wale ambao watafufuka Yesu akija na watakutana naye huko juu na wataenda, na wale ambao watakuwa wamebaki hapa na shetani, wale pia watazikwa tu wakirudishwa kwa makaburi ya wale ambao wamefufuka, na wale ambao hawatakuwa wamefanya mazuri hawatafufuka. Ukifa ndio hivyo, unaenda tu hivyo. Watu huwa wanauliza sasa, wakati Yesu atakuja kuongoza ataongozea wapi? Ni ulimwengu tu, lakini wakati yeye atakuja, wale ambao watakuwa wameshakufa na walikuwa watakatifu watatoka makaburini na kukutana na Yesu. Kwa wale wanaelewa Kiingereza na wale mko Catholic hapa, labda nisaidie mchungaji wa Catholic, mjue kazi ya kuhani katika kanisa la Katoliki. One, baptism, confirmation, confession.